Nimekuja kwa njia hili Ili kwanza nikamponye.
so that I may heal him. Give me 1 minute and you'll see him healed.
Nipe dakika tu Na utaona akipona.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus Christ had a purpose.
Yesu Kristo alikuwa na kusudi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
This man was born blind
Huyu jamaa alizaliwa kipofu Na Yesu alijua na Mungu akawa na kusudi
and God knew. And God had a purpose that he may prove to man that he is a healing God.
ili akadhihirisha kwa wanadamu Kwamba yeye ni Mungu awezaye kuponya.
The man was not born out of sin
Hakuzaliwa kuja Ili wakawa na uhai.
so that they may have life. Hallelujah.
Haleluya.
And have it in fullness.
Na uhai wa milele.
The devil has come and his purpose is to kill, to steal, and to destroy.
Shetani amekuja kwa ajili ya kusudi lake ni kuua, kuiba Na kuharibu.
But I have come
Lakini nimekuja kwa ajili yako na kusudi kukuponya, kukukomboa wewe, Kukufanya kuwa uzima.
and his purpose is to heal you, is to deliver you, is to make you whole. Hallelujah.
Haleluya.
And the man, among the man, when he stood,
Na yule mwanaume, yule mwanaume mahali kuzuri, Akaona mahali kuzuri Na akaanza kurukaruka na akaanza kufurahia Maishani mwake.
he saw place. Man began to jump. The man began to rejoice in his life. He'd never seen a tree.
Hakuweko ameona, Hakuwa ameona mtu yeyote,
He has never seen somebody. He could only hear the sound and see.
Lakini sasa ninaona.
And that was the story of this man.
Hiyo ni story Ya huyu kijana.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the first stop
Na kiwango cha kwanza, mahali pa kwanza Ilikuwa ni hekaluni.
and the first place was in the synagogue. Hallelujah.
Haleluya.
He came rejoicing.
Akaja akifurahia.
Hallelujah.